Fulani fulani. Je, first of all hii mzigo, wewe ushatuma mzigo?
That's one thing I'll be so straight with. Anytime unaambiwa na mtu sijui ati niko hey, niko vacation, siaje brother niletee mzigo. That's one thing acha niwaambie watu. This one thing people should be very careful about. Watu wanashikanishana. I like way back, like I think 3 years ago, I had a friend who alishikanishangwa. Umekam home unaambia watu niaje narudi Doha hii wiki, mtu anakuambia niletee vitu fulani. Wewe umeenda umechukua viatu kwa mtu unapelekea mtu Doha. You don't know ni nini imekuwa ndani ya hizo viatu. One of my friends was set up, aliwekewa ma ball za weed. What do you call this? Yo, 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 what's up guys? What's up guys? Niko na the big man from Doha, from Doha to Nairobi, Kenya, from Nairobi, Kenya. Tuko huku Juja, the big man Mursil Musa. Napiga kitu, eh?
Yo man. Yo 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 yo.
Yo.
Aje brother, ni aje ndugu yangu?
Fiti kabisa.
Uko fresh barida?
Nashukuru jo.
Yo guys, kama kana majori mpaka home manze. Guys, manze kama kawaida manze, the first informative online TV show manze, vile Sami Daddy mwenyewe amewambia manze. Sami Daddy is one of the most amazing people pale on TikTok manze. Kwanza now, how many followers do you have now TikTok?
62,000.
62,000 guys, he's not a small thing manze. Kwa wala mimi sifika hapo lakini bro, 62,000 is a lot, a lot, a lot. Bro, kwanza where do you get these followers, bro?
The followers I think ni consistency tu. Every day tunajituma, unajisukuma. You see, like me post videos every day.
Yeah, sure.
It's not easy, but just kujituma and then una post vitu pia zina educate watu.
Aha.
You avoid vulgar language. Because hizi vitu musema watu yote watakuja kuziona at some point. Kama right now I'm in vacation, but makuzo wangu wadogo wadogo wananifollow. I have a daughter who turned 18 the other day.
Wow.
So I have to be careful with the things I post.
Amazing.
Yeah.
Guys, manze kama kana msikia Daddy Sami Daddy mwenyewe ako wapi? Ako vacation manze. Guys, tulie manze tumelia Sami John. Kwanza guys, tukiendelea manze, tukawa hapa tunapiga lemon kidogo manze. Na the big man himself manze, jamaa tuko hapa tuko vacation manze. You have to feel comfortable. You have to feel free manze, kwa maana we are just enjoying and just story one on one. Guys, ndio. Guys, today tuko hapa hivi ndio kusikia Sami Daddy mwenyewe anaenjoy aje life yake vacation. Sami Daddy mwenyewe from pale hivyo Doha ametoka area gani na vile amefika hapa hivi, project gani hivi na hivi amefanya, na ama nini nini anafanyia bro, what do you expect next pale TikTok yake manze. Na also umesikia vile amesemaje vitu zake wanga ana educate manze, si ndio? Pale kwake ni education na bado entertainment. Sami John, first of all manze, pale kwa TikTok yako ukiingia pale kuna nini nasemaje? First msa click pale hivyo bio, unajua vile bio anasemanga TikTok what? Sasa hapo hivyo TikTok kwanza nimeona hapo hivyo, then sijui kusema sijui hapo hivyo deal zina ma fashion mzee, fashion. First of all sababu tuanze hapo kwa fashion kwanza, fashion kwanza bro. Hii fashion, which kind of fashion bro do you do?
Apparently fashion yangu mi na believe in fashion is something simple. I don't believe in ati fashion ati kudress do sijui nini. Si mi napiganga Shein. Lakini upiga Shein zingine hata wewe mwenyewe ukienda Shein utazipata because najua fashion, you understand? Yeah, so of late nimekuwa nikifanya some fashion modeling Doha. Some one thing that people don't know. Me, I make money with TikTok. That's why unaona kila siku najisukumanga my dressing should be on fleek, man.
Oh wow.
Mimi kupiga look yangu nakuwa nimeamini because I've been making money in TikTok.
Wow.
So that's why unaona nimeweka hapo fashion icon because ni kitu inanipea dosa right now.
Amazing.
Yeah.
Hapo kwa kuongea fashion icon. Do you have a shop ama how do you sell your things? How do you make money TikTok bro? We want to know manze. Hata mimi make money TikTok manze. Let's time give us this hint manze. Hata kwanza leo tuanze ku make money bro. Unamekaje money?
So apparently what happened, I saw guys doing when I was in Doha, when guys started TikTok, huh? Niliona watu wakifanya sijui meet and greet, sijui Konich, sijui wapi. Mi siko baya lakini mi am an introvert. Mi ni mtu kwa nimejikalisha. I don't have a lot of friends in Doha. Actually I don't believe in friends. I believe in family. So I saw guys doing TikTok. Mko mshaanza nyinyi mnaenda sijui Konich, meet and greet and nini. So I started like, let me do this thing. Nilipoanzanga because of my dress style. Mimi my dress style inakuwa inspired na Nigerians. Sina ubaya, but Kenyans tunakuwa chini kupiga look. Wala Nigeria wanakupiga look man. Enda pale Church Religious Complex. These guys can dress man. They invest in dressing and hata Bible inatuambianga how you look ina determining the next move to make. So when I started TikTok after I think 2 months during COVID, kuna madha alionanga post zangu akanitanga the Pearls, a shop called Black Rose.
No. Haya, pale Qatar.
Yeah, the Pearl Qatar.
Yeah.
So this woman akaniambianga nataka nimumodelie, ndapiga tu manguo za shop yake and then atakuwa ananilipa but sita sign any, yeye atanipea tu ile ndo atanipea, alafu hizo zingine ndo atakuwa in charge.
Wow.
So I've been working with this woman for quite a number of times, but right now Alirudi Italy, alikuwa ni Muitaliano. Yeah, so but I've been making money, trust you me.
Bro, but hapa mzee, hiyo money I have to live with those money here. I don't know. Sitaki jokes manze. Watu ndio naweza pesa hapa kwa msema he has money and has been out. Anyway, Sam Jones. Unajua tujajua Sam Jones nani manze. Bro, kama kawaida pesa introduction manze, Sam Jones, Sammy Daddy mwenyewe. Twende kazi.
Sam Daddy is humble, tall, cute. Lazima mtu ajipende bana. Yeah, I was born and raised in place in top. Me, kwa mother ni Shiburu. Was born and raised in Buru. Growing up in Buru, nikatoka Buru nikaenda place inaitwa Marish. Kutoka Marish tuka pirika pirika tu hapo hivyo tukapata na jamaa fulani akatupenga job kwa True Black. We work in True Black, jamaa kwa Big Caves, sijui kama mmezea.
Ah, si mzee lakini utampiga hapa mwana.
Yeah, no, he's late, alipata cancer.
Aha. Wow, sorry.
Yeah, ndo alitumikianga life yetu mpaka saizi anywhere we go we appreciate that guy, man. Because sisi tumetua Kenya mzima, tulipiga kina Orange, tumepiga Tusker Amili na marafiki, tuka Shaggy, when Shaggy was coming to Kenya we did that show. Yeah, from Jerry Marish Kamianga Umo nikakanga Umo, nikaona nimegrow Eastlands sana, let me acha nitoke Eastlands. Ndio nilikuja nikahepa sasa niko wapi huku ni Ocha.
Yaani ni from Eastlands to Westlands ama ni from Eastlando to
Ni from Eastlands to fresh air.
To fresh air. Guys, man, kwa Sam Jones, Sam Daddy, umesema pale hivyo kidogo that umekuwa sana una Nigeria. Bro, kwanza mimi niko pale hivyo Gulf manze, uko mzee na kumit wakati nasema huyu jamaa ni Nigeria, huyu jamaa ni Mghana, huyu jamaa ni Nigeria. Vipi, is it only me wanga na kutake hivyo ama kuna a lot of people when you wewe ni Nigeria mzee?
Apparently wasemangaje if you acha nikutumie tu saying tu mbaya. Ukikaa na manguruwe utakaa nguruwe. It's so unfortunate ama fortunate I would say, kwa siko baya, sinanga best Mkenya Doha.
Haha.
The only best friend I have I think ni demi yangu.
Hajakuwa peke yake.
Lakini ati mabest wengine sinanga best Doha.
Last pia pale hivyo nimekuona na Femi, unajua Femi ni Nigeria. Upiga na shughuli meja kujanga. How do you guys first link up bro that time?
Femi tulipatana naye through Instagram. Nikam DM tukabonga bonga nimfanyie show, nimfanyie promo and that's how we linked up with Femi. But Femi mimi akamkuja juzi. Mimi majamaa wangu ni wa Nigeria, tumekaa nao like for 6 years because I've been Doha for since 2014. I have a group of Nigerians na nawapenda kitu moja. Those guys who can now how they think, man, how they think ni different sana. No, apparently in Doha most of these guys wanna make a lot of money than us because si akili yetu inakuanga so shallow. Si akili kitu nimekwanza kuona and I'm so disappointed and I don't mean to hurt anybody. Life ya Kenya Doha imekuwa ni kukunywa na kupati na kukunywa na kupati.
Sherehe.
Na hawa watu, I'm very sorry, but hawa watu wa make do, hakuna mtu make more than 3000.
Let me get it short. Let me get it short. Wanasema about mademu wetu wakienda huko hivyo, wanapenda ma Nigeria, wanapenda Magana. Is it that uliona kwanza hiyo kwanza hivyo ama kwa maana hatuwezi jua wanasema that Maganda wanapiga sherehe sana, do zote wanapeleka kwa warembo, ma Nigeria do zote wanapeleka kwa warembo, mademu wa Kenya wanawaipa huko hivyo. Is it that thing yuko kwa akili yako kama unaonaje? Because Kenyans naye sherehe wanga Monday to Monday. But ma Nigeria wakina pale hivyo do zote za nini yao wanapea wa Kenya. How do you say that bro?
One thing I'll tell you about that right now, huh? Me, when I go to meet these guys, first of all, let me tell you something. Nimegrow ya mtaa. Nimegrow ya mtaa. When I go to, nilipotoka mtaa, ile manga mtaani unajua? Mara sijui mmeenda wapi, mmepigana, mmekunywa, mmefanya nini. Hiyo ndio ilikuwa manga ile tulikuwa nayo. Hata ukiangalia mkono yangu, niko na maskulls.
Yeah, sure.
Hizi ni kufight tao bana.
Wewe, acha mchezo.
Yeah, so right now mimi nasemanga niko na skulls zilinifundisha growing from a boy to a man. When I go to Doha, the first Nigerians I met, one thing I'll tell you about Nigerians, these guys who can now, these people can worship and pray. They're so good in worshiping and pray. Mimi nilipatana na jamaa wanaomba, wana worship. When I got to Doha ndo nikamekuja kujua God ni nani. These people, these guys wali change life yangu sana. Before nikam kujua ile part ya Nigerians that they're using our Kenyan ladies. Nilikam kujua part yao ya these guys can worship and they know the what God ni nani, understand? So this thing about Kenyan girls wakienda sio Nigeria do yao, at the end of the day musema ni zile vitu tunafanya saizi zitaka mkureflect baadaye, because hizi vitu wademu wengi wanafanya saizi Doha about this Nigerian guys. Hawa watu kwanza, acha nikwambie kitu moja, 90%, 99% of these guys wako married. Wanakuwa tumia wademu wetu na they know. Right now where I'm working, I won't say the place where I'm working, we have new girls like I think 3000. Hawa dem ama Nigeria washajua dem wamekaa na ni wageni, wanakam kwa kila place wakichukua manamba za dem. These girls don't know Ni game wanachezewa.
These guys
Na usije danganywa na kitu ati Nigeria na dating tu dem moja. Uongo. Ame DM huyu, ame DM huyu. I know this guy. Musema hivyo. Na siogopangi. Nasemangi siwachomei, sikuwachomea nawachomea. I know them. Mimi nimeona wademu wakilia. Wewe umekuwa Doha pia umeona paka sijui dem fulani alijimada jua nini. Yes, and then pia wademu wetu kitu paka wa Nigeria wanasemanga ati Kenyan girls are cheap because kitu tutafanya tutawabaya tu tei. You understand? But one thing I pia na appreciate, kuna wademu wa Kenya wajanja na wanajijua. Nigerians can't move them vile ati hiyo kitu. You understand? Yeah, that's what's up, man.
Wow, that's guys, guys, guys. As now tuko na kwa sababu tuko na Nigeria kidogo ameguzia guys. Makenya, Wakenya ladies manze, mmesikia vizuri. Some dada anatambua hizi vitu. Amekaa na Nigeria, anajua akili yao, anajua what next, anajua guys manze. Leo manze tuko na basa Sami Daddy mwenyewe, hata anatupatia a lot of information manze. Kama kawaida tunasemanga muda ni mambo ni mengi, Time ndio time ndio less.
Mambo ni mingi. KRG the Don.
Anyway, Sami Daddy manze, mtoka pale hivyo Doha manze, umekam vacation manze. First of all, how did you feel manze, first of all landing Kenya manze?
Hey, Kenya ni expensive, man. Hey, life ni expensive. And one thing I'll tell people back at wale tuko Doha, if you're a cleaner, you're a security guy, you're doing the job yote unafanya ukiwa Doha, appreciate it, man. Back at home watu wanasuffer. People are looking for those jobs. I told you my sister is ako na agency, anapeleka watu Masaudi manini manini. Nimekuwa nikienda kwa ofisi ya sister yangu each and every day. Nikienda hapo every day sikosangi watu kama saa 3 wanataka job.
Wamejaa.
Yeah, so uko Doha unacheza na job yako, sijui ati umeenda Matei, hizi ma event zinaenda. Hizi ma event kwanza, mimi kitu nasema hizi event ni evil. Zimeka corrupt watu wetu waendi job, watu wengine wa lose job hizi ma event. I can't sit there and support this my event. No, uongo at the end of the day, no. So ukiwa Doha na una job yako, appreciate job yako. Mimi nimeland Kenya, life ni expensive. Unaenda Nakumatt 10,000 kana pipito kwa, you know? And then you see people wana job. Unapata kama hapa mimi naishinja Nakumatt. Quickmart. Ukiingia unapata kuna watu wako nje na ma flyers, wanakuambia kama kule pizza hapa, kama kule hapa, na kuna jua. So uko na job uko Doha, appreciate job yako. Kuna watu hapa wanafanya part time job na Doha ingie.
Guys, my Sami, kwa sababu umesema sherehe manze. Unajua wewe nilikuwa na last time ulikuwa kwa event ya Major. Vile uko hapa pale na Femi. First of all, how do you see Femi? How describe Femi manze vile umefanya Femi for the first time? I know Femi will be watching this one.
For me, I think apparently right now, I've not dealt with all these promoters in Doha, but Femi is a cool guy. I think right now.
Guys, sorry guys for cutting him short. First, Femi is a promoter pale Gulf. He's a Nigerian promoter where ana bring wa Kenya. Yani imagine ni promoter Mkenya, ba Nigeria, but ana try ku bring in wa Kenya, wa artist wa Kenya wapi? Pale hivyo Doha. As now we're talking about Femi, let Sami Sam Daddy atuambie kidogo vile how amemeet Sami, amemeet nani Femi, how ame interact and how is Femi first, because yeye amework na Nigeria sana na ndio first of all ni mbara na Nigeria moja ambao ni Femi. Let him tell us about Femi first.
Yeah, apparently even the first time I talked to with Femi, I didn't know he was a Nigerian. Nilikuwa nafikiria ni mu Uganda, I think. Yeah, but he's a cool guy because ni jamaa straight apparently, and I like how anadeal na watu because anadeal na watu direct. Femi is one cool guy. Juu hata ukimfanyia hizo ma selling of the events, ni jamaa anacomingi direct kwako. You understand? And then Femi will pay you before the event. Si hizi vitu nasikia. Mimi sijawork na wengine, but nimework na Femi. He's a cool guy. Ni vile tu hivi, I think after Harmonize vitu zimekuwa tu, you know.
Sure.
Yeah, but he's a cool guy and I hope wakeep tu kupush hivyo. Yeah.
Big up Femi, Femi, wherever you are, King Femi, big up manze. He brought Major before and DJ Momfalme. Also this time this lady, huyu lady Mdredi, jake nani huyo?
Tonga Koigai Jambi.
Okay, Jambi. Fire Mama is coming manze to Doha manze. Guys, courtesy of Femi, King Femi Records from Nigeria manze, na promote Kenyan music industry manze. It's not easy guys. Big up Femi. Anyway bro. So now manze umefika manze Kenya. Umetoa 1000 shillings. Colgate 790. Brush 310. 1000 imeenda.
Bop imeenda mtu yangu.
Maziwa bado hujaweka hesabu.
Haki ya Mungu. Alafu sasa mimi nimefika, nimechukua dinga, nimeenda kuona makuzo zangu. Bahati mbaya nikapata makuzo wako bash. Nikamwambia watu wote ni aje, twendeni kwangu. Nimeko area. Wakakama hapa. Sikudanganyi.
65,000 wewe ona useme 65 kana ilienda.
I swear to God.
Eh?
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 Kitu ya kwanza mimi sijui hiyo ndio iliendaje. Karibu ka 70 kalisha hapa kwa Ikeja.
Nakwambia baba.
Karibu 70.
Hey, tajiri amefika.
Unapata? Kidogo kidogo ukifungua dinga ipotea nini nini, we can't move. Yani life ya Kenya ni expensive. Ni expensive.
Expire sure.
Anytime una job yako, anytime you're breathing, anytime you're waking up in the morning, usije sahau kuambia God thank you for the things that you have given to me. Juu kitu hiyo kitu tu sahau kuambia God. Haikwangi uwezo wetu. Si usawa, yani tunaona yani tuko sawa, tunapiga looks, tuna drive, tunakula, but si ukiangalia pale tumetoka, mimi kama nimetoka mimi jo.
Mimi nimegrow Marish. Kugrow Marish ilikuwa hard bana, ilikuwa ngumu sana. Sasa hivi unaweza amka kila siku unatoka tu unaenda kula ngiri 10. Unaambia Mungu asante bana.
Manze.
Appreciating ile kitu unayo. Because at the end of the day, most of the time when umelose kila kitu unajuanga like shit. Hii kitu iko na worth. Unasikia? Yeah, what's up?
Manze, kwanza manze bro umetaja hapo kwanza manze Marish manze. Kwanza big up kwa wase wako. Hapo kwa we have big up segment manze kwa area umetoka. Wa big up kwanza manze pale mtaani.
Watu wa Marish jo, unajua wamegrow Marish. Sisi tulikuwa tunapiga tunaishi Marish lakini tunapiga
Where is this Marish bro? What Marish? What's the Marish?
Marish iko Jogoo Road.
Ah, Jogoo Road.
Unajua pale apartment za Ruto zinakuanga? Ruto apartment.
Jogoo Road hapa. Ah, it's alright.
Sawa huko Marish iko tu hapo hivyo. Marish imeshikana na Jerry. After Jerry unaingia Buru, after Buru unaingia Umo. Sawa huko ndo nimegrowia. Sisi tuko na kuishi Marish lakini tunapiga tamasha West. Juu tulikuwa tunajonga hustle.
Ah, baba.
Mimi nimemaliza shule, nimekuwa DJ. Tumeingia Homeboys, Homeboys tunafanya task kamili na marafiki kidogo, Please Nice imekuja kidogo, hazi ya sister yangu amepewa job nyingine ya Marula. Tunazunguka yani Kenya mzima. But it equal easy, but at the end of the day msema nashukuru God sana. Siwezi taka kurudi pale nilikuwa.
But bro, msema bro, hapo mwanzo DJ, but you was one of the coolest guys. Sio kuna uko na kiherehere za kuwa ma DJ pale hivyo Gulf. Sio kuna kiherehere sijui unataka kuwa msanii pale Gulf. Why bro, why? No mko all these things.
Because I think the better part of my life I think nimeishi. Mi Doha kitu moja muona hii kelele watu kwa nao Doha hii.
Naam.
Sometimes tunaweza kuwa na bala kwa hizi events hizi wanafanyanga, tuko na seminar ya kuinform watu like life is not about all the things that mnaona saa hizi. Life is not about kila saa kwenda out kukunywa. Kuna a lot of things ina come in handy when ukitoka Doha. Hii ujinga watu wanakuanga nayo ya magroup. Ukitoka Doha unakujanga peke yako. You get home huna kitu yoyote. Hapo ndo kitu inakupiga kilango like shit. Nimekuwa nikifanya nini Doha for those time, hiyo time nimekuwa huko. Hiyo ni kitu yani ukiwa Doha kama uko careful, the best thing you can do in Doha, I'm telling you for free, kuwa introvert, ishi maisha yako peke yako. Hii ujinga ati best yangu ni Mursil, sijui best yangu ni Kevo, sijui best yangu nani, hiyo ni ufala. Ukiishi life yako unaweza kujipanga because huko ni kudanganyana, tunadanganyananga. Hakuna hapo, hakuna mama yako. Ukitoka hapa na ndege ufika hapa JKIA 1000 iende na Colgate peke yake, utakula chumvi.
TV ya 130K tayari ishapiga 500,000.
Mungu moja uingie pale kwanza, wakwambia pale duty free, wakwambia sijui unafaa ku taxes sijui ya nini ya nini ya nini, hapo ndo utaitana.
Yaani bro, unamaanisha Gulf ni kama shule. Unafanya after mtihani results unakamimi unaangalia hivi. Unaangalia yako unaguza unageuka.
That's what's up, man. Gulf ni kama high school. Unaingianga peke yako lakini sasa mko huko ndani, mko na hype. Sijui tupige nani, sijui tupige nani, sijui tuende wapi. Hiyo ni kitu inatudanganya na being in Gulf. Ndio muona sometimes unaangalia watu na unatamani. Kuna kitu imehappen juzi, nimekuwa nikifollow up na these guys wakina Chipolopolo, wakina Tolman, mu waona wakicomplain juzi sijui ati walipwi sijui nini, ati hii sasa ndo wanaanza kurealize ati hii kwenda out na kula do. Kuna kitu I think one of the guys alisema, Chipolopolo I think ndo alisema, guys, tufanyie kitu ilituleta Doha. Hiyo ndio kitu watu usahau. Ni nini ilikupeleka Doha? Juu kwenda out Doha ni expensive.
Sana.
Ni expensive, man. Watu wanapiga tamasha Doha. Watu wanapiga look. Watu wanaenda out every day. Hiyo ndio inatoka ngapi? Kenyans don't make that money in Doha. I'm telling you for free. Watu wana make Doha ni wa Nigeria bana. Kenyans don't make that money. I'm very sorry, but most of us huko sisi ni macleaner, sisi ni ma security, job ndogo ndogo. Ile the bitter truth watu wanataka kusikia, ma driver. But out and out kila siku, hii do inatoka wapi?
Inatoka wapi pesa hii? Tuambieni hii pesa yenyewe inatoka wapi wa sherehe? Ene bro, talk about entertainment industry pale Gulf. Talk about it please. I'm all ears.
Entertainment industry, first of all, straight up, I'll big up this one guy, Tallman. That guy is doing a good job. Niletoa hajapata mtu wa kum
Yo, anasema social media yao kalas. Big up Tallman manze, Kenya manze. Best rapper in Doha manze. Big up manze. Wewe unatambulika Tallman sana wewe. Hata ona hiyo.
Tallman, that guy is bad, man. Mkisikiza rhyme zake, afu you flow. That guy is bad. Nilitoa hajapata mtu I think wa kumshika kumuingiza kwa hii industry. Mi Tallman hata ningekuwa tu mjanja tu ningetafuta tu chum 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 nikuje tu hapa Kenya. Because Doha nobody will hold you down. Tallman is bad, man. What else? Pia kuna dem naweza big up sana, is a friend from way back. Kuna dem anaitwa Haji Flovia.
Ah.
Eh?
Lovi mwenyewe.
Lovi, that girl, that uno dem anafaa kukaa chini na dem mwingine aoneshe like how these things are done. Huyu ni dem anafanyanga. Na ujue that girl works, ana job yake, lakini utamwona wa club kila siku.
Club yake nga moja inaitwa jaje ile?
Ile Vogue.
Vogue, Vogue Tuesday manze, every Tuesday manze.
Lovi utampata pale hivyo.
Pale Vogue Tuesday.
Crown Plaza.
Crown Plaza pale City Center.
West Bay.
West Bay, yeah. Lovi, that's one girl naweza taka kumpiga. Nimejua from way back. Mimi sikumjulia Doha. Sitaki kusema kuongea sana, lakini I know her from Mengi mengi itaharibu.
Mengi sumu.
That girl, huyo ndo dem yani pia unafaa kumbig up like kwa entertainment.
Eh?
Na unaona pia ndo anapush hiyo, I think they have a company with the, I don't know that guy. Yeah.
Yeah, wasema shikana na Maxwell Events.
Yeah, that girl is a hardworking woman. I know her from way back. Tupiga naye hustle mtaani na Kajairo. Kajairo alikuwa na kampuni yake.
Kajairo moja.
Yeah, tulikuwa na Lovi tunafanya ma flyers, we supply flyers around Nairobi. Tunauza sijui ma SIM card, man.
Ni God manzi.
Ni God jo.
Sami Daddy. Sami Daddy, how now some that now let my life now TikTok kiasi manze. Ukiwa na ring yako pale hivyo, iPhone si iPhone 14 yako pale hivyo, kubali mzee. Na hiyo vest yako mzee. Now TikTok life manze. TikTok life, how do you come up with just TikTok now? Let me just be a TikToker now.
TikTok, let me tell you something about TikTok. Mi kwanza mabesti zangu wote ni I don't know, ni watu wanaona TikTok kwa kitu ufala sana. But mi ni kitu nimwambia. Even if you beat me down, saizi acha TikTok. TikTok ni pale mupata peace, napatanga, and then TikTok mu inspire watu sana. Mi kwanza gospel zangu. Kuna siku nili trending kwa group ya wamama ya City Council Nairobi.
Wow.
Group iko na 1800 women. Nikapost kwa hiyo group. And then mother Man, nimepiga gospel yangu ya Kikuyu.
From Gulf is trending.
Mother fulani ametrend akaandika na Kisapere, aliandika Kisapere, I can't speak Kikuyu poa. Aliandika na Kisapere akasema, unaenda kijana anaimba gospel na ni mrembo.
Hiyo group ni wapi hiyo group ya?
Ya City Council ya Nairobi.
Oh yeah, FB.
Iko na WhatsApp na iko na mpaka iko na FB.
Aha.
So this mama akaandika hapo, oneni kijana mrembo anaandika anaimba Kikuyu vizuri. And my mom is one of the admins in that group.
Wow.
Akaambia, "Mother, do you know this is my kid?"
Wow.
You know? So hiyo video kwanza, hiyo video ili trending Doha na ikatrend Nairobi. Hiyo video ili touching a lot of people. Nilikuwa napata mpaka ma DM from women. So mi TikTok mko pale sometimes I inspire people. And then it's not I just sifanyangi TikTok peke yake. Sometimes mupata DMs, people wananiambia nataka kuongelesha. Like 2 days ago I had a woman who said that ana feel so frustrated, amekuwa akitumia machali Doha. So nifanye nini? So I was talking to this girl. Nikamuuliza, "How did you get me?" Alienda kwa TikTok yangu akapata vitu, the things I'm doing in TikTok. Yeah. So TikTok muenda pale kujibamba saa ingine na pia kuinspire watu, and as I said, I'm making some small tunes from TikTok, you understand?
Yeah.
Yeah, that's what's up, man.
Manze, thanks so much manze. Sam Daddy. Now tunaingia now life now, vacation now. Umefika bro. Bro, one week imeisha. What are some of that? What do I do now one week imeisha? Project nimemaliza project nataka kurudi Gulf. Now hizi project za Gulf ni gani hizi project za Gulf sasa unataka kurudi Gulf? Maybe ushafanya project umefanya, sasa unataka kurudi home manze. Kuna hii group bro inaingia, oh nitumie mzigo, nitumie nile mzigo fulani fulani. Je, first of all hii mzigo, wewe ushatuma mzigo?
That's one thing I'll be so straight with. Anytime unaambiwa na mtu sijui ati niko hey, niko vacation, siaje brother niletee mzigo. That's one thing acha niwaambie watu. This one thing people should be very careful about. Watu wanashikanishana. I like way back like I think 3 years ago, I had a friend who alishikanishangwa. Umecome home unaambia watu niaje narudi Doha hii wiki, mtu anakuambia niletee vitu fulani. Wewe umeenda umechukua viatu kwa mtu unapelekea mtu Doha. You don't know ni nini imekuwa ndani ya hizo viatu. One of my friends was set up, aliwekewa ma ball za weed. What do you call these things? Ma stone. Alikuwa stone kwa viatu. Hakuwa anajua. What happened ni ati the friend called from Doha. Nafanya job Doha, akaambia niaje, niaje, like, use your name, like Mursil, niaje, so nichukulie viatu kwa jamaa wangu, kwa plug wangu fulani uniletee. Jamaa akamwambia, ah, haina shida, hata sina mzigo, I'll bring you the shoes. So jamaa akaenda akachukua viatu. Kuchukua viatu, jamaa nini, jamaa ametulia, amejua hakuna, si nimechukulia jamaa wangu tu viatu, ni best yangu ile. Airport kufika JKIA, our Kenya, our country is fucked up, man. JKIA akapita na hizo vitu, imagine.
No security.
Imagine alipita nazo. Lakini sio unajua Hamad International Airport.
Utapitaje ndugu yangu pale?
Pale huwezi pita hata na nini.
Mwarabu akusoma mara 42.
Pale ukohoa kwanza mara mbili anajua umekohoa jo. So the guy got the machines there. Akaambia, "Do you have anything that uko nazo kwa hizi vitu?" Akasema, "No. Niko tu na viatu." Akasema, "Do uko sure?" "Yeah, sina kitu." What happens, unaikwanga kando. Alafu unaitiwa wale ma local, wale ma CID. Jamaa kaitiwa. Viatu kupigwa cheka na wewe mwenyewe jiangalilia, anapata kuna maballs za bangi, za weed kwa viatu. Akacall jamaa wake akamwambia, "Ni aje jo? Eh? Jo ulinishikanisha?" Anambia, "Hapana, mimi sijui." Akapiga yule mwingine wa Nairobi. Ma DCI akamwambia watafute huyu jamaa. Huyu jamaa akasema yeye hajui. Unanipata? Jamaa akapiga tena yule jamaa mwingine akasema, "Mimi I don't know anything." Right now as we are talking, huyu jamaa alifungwa 17 years.
Kenya ama Qatar?
Ako Doha.
Guys, yani guys manze, mtu amekuseti Umechukua mzigo kwanza from there, alichukua nyumbani ama kwa dealer ama
Alienda kuchukua viatu kwa plug wake.
Kwa plug wa viatu.
Alimtuma. Yeah. I'll advise people. Let me tell you something. If mtu anakutuma anything, uko vacation, mtu anakutuma kitu, wacha kutumie do. Wewe enda ubuy, wewe enda go and shop. Lakini usikubali kuletewa mzigo kwa hao na mtu. Ama kama utaletewa, fanya vile mimi hufanya. I was telling him what I do. Mimi utatuma mzigo, sitaka na space. But one thing I'll do, napita natoka hapa, napita Buru kwa duka anko yangu na German Shepherd. Na peka mizigo chini dogi zinusie bana. Because before nitoke.
Before nini? Yani guys, imagine guys, even me, I'll come up one day, one time with my story kutuma mzigo same same manze, watoto wa mtaa wanajua, wa Kibera manze wanajua hiyo kitu, nitakama up nao manze, ndio maana imepotea hivi. Sasa tangu imetulia siku mbia kama nayo story manze about mzigo kutuma manze, mbia nimesha set you up and that another story for another day. Big up Sammy man kama umeleta hii story manze. Imagine guys, uko Arabuni manze, Kenya umepita pale airport, Hamad International Airport, utapitaje? Sasa mtu amefungwa 17 good years. 17 good years nchi ya Warabuni. Wewe mtuma na hizo vitu. How even serious? Are you human? Imagine it's you. Umetuma na vitu manze from hapa hivi. Umetuma na vitu from Kenya enda Warabuni, uko Warabuni, mtu akulete ngwai, akulete cocaine, akulete sijui nini. Guys manze, Sammy boy, tuendelee ndugu yangu. After that 17 years ndio hiyo.
Jamaa sasa hata the most painful part ilikuwa ya madhake. Alafu unajua ukiwa Doha huwezi hongana. Hapa Kenya unaweza hongana. Hapa Kenya vitu zina happening, unaweza hongana. Doha you can't. Wale ni Waarabu, you understand? Hata mapitu hizi mapitu unachunga sana, watu wanakuwekea pitu kwa unga. Ati ni aje si ulete unga? Unasikia unapata unga umewekewa mapitu ndani. Kuna ujinga pia imeanza kukaa hapo, wanabeba mogoka na mboga. You understand? Siku Wanigeria wanasemanga monkey goes market, it will not return. Kuna siku tu monkey inaenda kwa market jo, inapata ule jamaa inapalidusa nyama ndizi, jamaa amegojea na muti anapiga kidi. Every day is for the owner, but siku moja inakuanga tu ya ule mgondia anapatikana. Hii kitu hii jinga ameanza hapa sio ati jaba inakuwa kwa msukuma. Watabambwa tu.
Sammy boy, wewe ukiangalia hao waja wanatumwanga. Wanga ama hao hawajoin kabisa tu.
Usema, let me tell you something. Hata Biblia inatuambia, the Bible tells us my people suffer because of lack of knowledge. You understand? Saa ingine ni ufala tu. Ni ufala, mtu ananga hii, Mursila alipita na yake, pia alipita na yangu. Ah, ni aje best yangu fulani anataka nampelekea. Ni kukosa tu knowledge. Hiyo ni kitu inafanya watu wengi, hata Bible inasemanga watu wataperish because of lack of knowledge. Musema ukimezea pale umetoka mtaani, kuna vitu zingine utaavoid. Hiyo niite mtiaji. Niite kuna vitu zingine mimi sitafanya, wewe niite vile utaniita. Lakini sitafanya vitu zingine juu ya yako. I won't do them.
Guys man, Sammy amesema manze karada manze. Manze before tufanye kitu manze tufikirie. Hata mimi manze sasa setiwanga manze sikufikiria, lakini guys ilinienda pabaya. Nataka kama story one day one time tutapiga story yangu manze, so safi tu from yani ni wakati ni kama movie manze guys. As well also there manze uko from vacation. Sammy akapa sahi ako kurudi inshallah soon, atarudi Doha. Ameleta mzigo manze vile nakagua. Sammy manze one day nikam Gulf pale tutava sit with you. Ushambule vizuri vinavyofanya hizi mamzigo, mzee kukubringia ama sasa unaweza kutuambia tu mzee kubringia mzigo. What do you have? First step ni gani?
Let me tell you something. Mtu akiletea mzigo, the first thing you do. The first thing. Hizo mizigo ziko tu hapo kwanza, chambueni na yeye. Chambueni na yeye. Unasikia? That's the first thing. Hata akisha kuchambulia, usikuwe mjinga. Juu watu wanaweka paka mashada kwa viatu ndani. Unapata wanaweka sijui mapitu, unajua pitu ni vitu hizi mapitu.
Madawa hizo.
Zinawekwa, unapata mtu ameweka paka chini ya sole, unapata. Anaweza bado kushikanisha. Watu wana roho mbaya, watu wana roho mbaya za kishetani hapa. Unajua? So mtu akishachambua hizo vitu bado wewe mwenyewe kama unachambua. Unasikia? Alafu at the end of the day kuna vitu pia utatry kujiprotect but utaweza. Na msema at the end of the day tusije sahau kuambia God to protect in everything that we do. Each and every time we wake up in the morning, ikifika jioni naambia Mungu jo, ni asante, si kwa uwezo wangu jo, ni juu yako Baba Janai. Unasikia?
Amazing.
Yeah.
Man, Sam Daddy mwenyewe. Manze thanks so much Sami kwa manze story manze umpatia manze. Ka ule pale hivyo anasema masikio la sikini sikio la kufa.
Sikio la kufa.
Aski ndewe, si ndio basi guys. Kama uko pale unaweza umesikia manze. Pia unasema kale usipofunzwa na mkuu huvunjika guu. Leo tukamsema kama Steve Simple Boy. Simple Boy. Anyway bro, kwa pale hivyo manze madem manze hawana job. Kuna pale boy mdogo ako pale anakuangalia kila siku manze, anaona manze Simple yako na ring light yake pale hivyo amazing, iPhone yake pale amazing. Nako hii ni ziko tatu ama nne manze. Kuna ile ya yellow, kuna orange, kuna red. Bro manze anataka kuwa kama wewe manze. Give them a word first mtu wangu.
A process, everything is a process. Hakuna siku sisi wote in this life tuko kwa transition. We are moving towards something. And each and every time you want to start to do something, you have to start something. Unapata mtu ameingia TikTok leo anataka kupata followers sijui 1000. Are you mad? Si tumekaa TikTok hapo umeka misa 3 years. Sasa nimepiga 60K.
Na ile kazi mimi hujituma bana. Mweka kama leo ingia niko na video sijui nne.
Kama kulala ulali.
Ai, mtu ameingia TikTok sikujua ataka kupata sijui.
Anataka kutag na pale follow.
Eh, alafu bado unataka kuingia TikTok bado ufanye vitu za kiufala. Sijui ati TikTok umeingia ati kuna mtu alikutusi hapo unachukua video sijui unamjibu.
Una reply.
Hii pia pressure tu ya TikTok ya. Pia pressure ya TikTok, watu wanadhani ati TikTok unaingia leo unapata followers.
Naam.
Eh? Hiyo ni ufala, ni kujituma, inataka ni hard work, dedication, man. Making a video, TikTok video sometimes people will tell you, making a video sometimes inatakingi. Itakutake hata 1 hour. Ile stress mtu uko nayo peke yake, by the way.
Editing pale masima ni yuka kama nini? Matrik at something pale hivyo.
Hey, alafu let me tell you something. Kwa uko pale hata hujui mistari, hujui lyrics, man. Ni headache. TikTok is headache. But what I'm telling people right now ni ati you won't wake up in the morning upate tuko na 1000 followers. You unafaa kujituma, and I'm repeating this thing. Your content pia inafaa lazima ikuwe safi. Lazima tuweke vitu educative. Hii ni social media bana. It will never forget. Our kids are growing so fast, man. Uko pale unashinda kutoka sijui uko watu kwa kazi ati kila saa amekosa na boyfriend yake analia hapo, ati kidogo mtu ametukana, umechukua hiyo kitu umepost ati oh sijui nini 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 nini. Ndio kwa ufala. Mtu akikuandikia hizo ufala, the only thing mimi si ati sipatangi. But you'll never see me do those things. Mimi kitu mfanya mu delete. Ukitaka comment zangu unaona ni safi, lakini mu delete hizi vitu before.
Aha, kwa hivyo ulijua watu.
Ah, mimi kuandikia ufala na ku delete.
So how do you do these haters? How do you do people that unajifanya na pesa? That's how my haters are, baba.
Mimi sijuangi mtu anaitwa hater. Hater ni mtoto wako confused. Hater ni mtu atakuwa kama wewe lakini ashindwa. Ai, hizi vidole hazitoshani bana. Mungu akituumba alituumba tukiwa watu tofauti. Nasikia kuna wimbo wa Kikuyu inasemanga mimi siwezi kuwa wewe, huwezi kuwa mimi.
Yeah.
Sisi wote tumeumbwa na maumbile tofauti.
Wow.
Hater ni mtu amechanganyikiwa, ni mtu atakuwa kama wewe lakini ashindwa kuwaje. Hater ni mtu yani anafaa tu kuwa hapo. Mimi yani nataka kama hater kwa sasa, mimi nataka. Kuna mtu sijui aliandika t-shirt yangu ni cheap. Eh?
Alijua aje bwana huyu jamaa
Eh, you know huyu jamaa, shirt yangu ni cheap. So what you do me if you backlash or if you come to a page talk nonsense, I take my time to go through what you're doing.
Eh? Aha.
And most of the people who insult people, aki Mungu, I swear to God, I'm sending you to check. Watu wengi chongo watu, enda kwa page zao.
Wako 97 followers.
Hata sina niseme watu, unapata tu mtu ni fala tu fulani, anavaa sijui socks na ma open.
Hata there's nothing. Ni pale from nowhere. Eh?
Mtu yani ni demu, yani ni mafala tu.
Hivi utakuwa.
Mtu ako na akili yake, mtu msharp, mtu ameenda shule hawezi kaa hapa akiandika nonsense kwa page yake.
Ah, that's true. In the same way, there's someone outside there, manze, ana go through a lot, ana give up in life, manze.
Never. Yeah.
Anasema that, hey, manze, nitafikaje Gulf? Lazima nifike Gulf ndio niomoke. Kenya hakuna kazi, manze. Lazima nifike Gulf niomoke, manze. Ame give up in life, anasema no, it's done, manze. Give them someone kwa vile kwa ni big man bazu. Ungependa manze kusikiza, manze.
Mimi I've seen a transition where God, we serve a God that is there. And then one thing I can tell you for free ni ati kila mtu anakuwa na siku yake. Ni siku ni vile tu yani kila mtu God amekuwa amekuandika kitabu, ni vile tu siku yako haijafika. Mtu hafai ku give up. Mtu hafai ku give up. And right now me I'm telling people, like for example, I'm going to use this channel kusema hivi. Kama uko Kenya ama uko Gulf na uko na sister yako nani, mi sister yangu right now has an agency. Anapeleka wadem job Saudi na ni legit. Hata hizi vitu sijui watu wasema watu wateswa Saudi, hajui anything about that. Anapeleka watu Saudi. And then uko bado Kenya watakwenda Doha, but keep on pushing. Ni kupush tu. At the right time things zitajipanga. Bible inatuambianga like at the right time everything will align kwa purpose ya God.
Anasema everything good ameshafanya ashapanga.
Eh, God ashatupangia.
Guys, manze najua mnajiuliza Sister Sammy ako wapi? Sister Sammy ako wapi ya jinsi gani hiyo manze? Guys, kama uko hapo manze, you can reach me out, you can reach Sammy Boy kwa TikTok yake. You can follow him and also you can just text hapo kwa Sammy Daddy, Sam Daddy. Just hapo SAMDADDIH manze, Sam Daddy manze, ndio unapata pale manze.
Umeipata.
Just comment hapo kwa maana namba yako hata pia sasa hii. Just comment pale hivyo, then akutumia namba ama follow back akwambie, si ndio? Ama uko na other accounts za Instagram, Facebook hizo.
Now maybe my handles mnani hit through at Sam Daddy, at Sam Daddy, at Sam Daddy.
Everywhere.
Straight up.
Every man Sam Daddy manze, mmoja para sister yake ako wapi? Ama kama unamuogopa kufika manze, just link me up manze, tutaweza kuuliza pata Sammy Daddy manze kama unataka kazi. Sammy Daddy. Kama kada saka anapeleka watu majuu. Watu wafika majuu manze. Watu na waste pesa huko manze. Watu na investment gani hizo wafanyi? Ama ni wadi gani hizo wapeleka wako pale Gulf? Pesa wako nao mingi. 50K kwa mwezi bado ni mingi. 40K bado ni mingi bado manze. Wako pale for 2 years manze. 4 times 10 ni 400. 4 times 10 ni 400, 400, 800. Mtu anapiga mita moja pale yako pale majuu. Mtana kama 210 manze, 210K. Mtana kama mtana 310K. Basi utasemaje upande manze hiyo ni hiyo shughuli?
Each and every time you wake up in the morning, usije sahau kwa nini unaamka asubuhi. Hiyo ni kitu moja tunasahau. Mtu anafika Doha unasema ati oh ni best yangu. Best yako ni nani? Best yako anafaa kwa mama yako ama mtoto wako. Those guys una hang up nao hapo, hakuna huo si best yako, hakuna best yako hapo.
Naam.
You understand?
So kitu moja tunafaa kujua, each and every time we wake up in the morning, jua tuko na purpose. Purpose yetu ni gani?
Moja.
Kufight to poverty. Juu watu wengi tuko Doha, tusidanganyane. Baba yangu si ati sijui Uhuru Kenyatta, sijui hakuna, usinirikie ati uko Doha ati kwenye una do gani? Ungekuwa do ungekaa huku.
Hapo kweli.
Uko Doha tu tunaenda Doha kuhustle. Hii ufala ya kushikana sijui tumeenda wapi tumeenda. Hiyo mimi nasema at the end of the day, if you're in Doha, be an introvert. Amka asubuhi jua nini unataka kufanya. Watu wengi wako bado Doha, unapata watu kutoka ushago. Unasikia? Mpata kutoka ushago, hujajengea hata madhako. Yaani do yako ndio hii kukunywa Doha mimi naenda mpaka sasa hii. I need somebody to tell me.
You heard this, you heard this, you heard this.
Hii kitu nataka kujua.
You heard this thing of kukunywa.
Mimi si ati hii story ati hii. Mimi na watu waniambie Doha watu wana manage kukunywa.
Eh?
Doha is expensive, man. It's expensive. Watu wana manage kwenda out kila siku.
Sure.
I really need to know. So one thing tufanye tukiamka asubuhi, just jiulize tu ni nina Doha kudu. Niko Doha kufanya nini? Purpose yetu ni moja, kupigana poverty. Si kubishana hapa TikTok. Si kushinda hapo umetuonyesha sijui boyfriend yako. Tutaka kama boyfriend yako.
Samboy, ukisema mtu ako introvert.
Yeah.
Unajua kuna sometimes people wanafanya security. Hata pia pale uko maybe uko line of serving people kwa customer care, si ndio? Mtu amekuongelesha. Ati sasa uko introvert. Ati hapana wewe ongelesha wale wengine. Is that the way unamaanisha ama? Because unaona misa mtu anataka kuongea na Mkenya mwenzake. I don't know kama hiyo ndio unamaanisha ama.
Being an introvert, what I basically mean ni ati mi kama ni introvert. Lakini mimi job yangu ni customer service. Mimi na work na Metro, utanipata kila mahali kwa Metro. Sisi huko sisi ni makanga wa Metro, ni kama huko makanga huko. So being an introvert si ati usiongeleshe watu, ati usikuwe friends, no. Uko tu ni ile design tu umejiweka, ni umejiweka. Lakini utanipata ati mimi utanipata sasa ati niko sijui wapi kwa klabu, sijui ati niko wapi, sijui hizo mara utanipata. Mimi ni mtu napenda kujikalisha. Unanipata? Being an introvert inamaanisha ati ucancel watu wa no, no, no. Utapiga story na watu, uta invite friends, but you keep your space. Yeah, kuna introvert na extrovert. Extrovert ni mtu anataka kuwa kila mahali. You know those guys, man.
Ah, yeah.
Kuna mtu utamwona bash kama 100 Doha.
Ah, kweli.
Unashinda huyu jamaa na wakingi.
From Monday to Sunday.
I swear to
Tunajuana.
unashinda huyu jamaa na wakingi za ngapi bana? You understand?
Don't days bro.
Yeah.
Don't days saw you pale kwa event road. Event ya nani peke yake? Ya Meja peke yake ndio ulikujanga hiyo time. Hiyo zingine zote bro sikuonangi. Kwani upendi sherehe?
Si kusema ati sipendi sherehe. Mimi kelele ya sherehe tumekula sherehe hii Nairobi.
Ya kelele hutaki.
Hii Nairobi tumeishi bana. Hii Nairobi si tumekunywa. Me I think it gets to a point when you grow up and some vitu zingine si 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 priority.
You focus.
Sasa mimi sasa na priority yangu kubwa sasa hii right now I have a project najenga madhangu keja.
Wow, wonderful. Wow.
Only 3 days, is it only 2 weeks, 3 weeks nimekuwa hapa. Imekula karibu 780 G.
Congratulations bro. Give my God. Wow, amazing. Guys, manze, watu wanajenga mtu wangu manze. Eh?
Nikujisukuma juu na grace ya God pia.
Manze na God bless manze uweze kumalizia mother nyumba manze. Wanasema the first thing manze, the first heaven ni mother.
Mother, mimi husema mother.
That's the first heaven. Oh, unaona kila mahali manze mother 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 mtu wangu. Guys manze, as we finishing this manze, tuna Sam Daddy wapewa tamsho manze tukisonga ndugu yangu wasemaje?
Kwanza mwisho, let me tell you something. When uko hapo Doha, mi kama right now mi say
Don't just say Doha. Ukisema Gulf, Gulfarians.
yo uko Gulf, uko hata uko hii Kenya right now.
Eh. Eh.
Mi right now kama this place you're seeing, this is my place.
Yeah, sure.
Niko na Airbnb tatu.
Wow.
Kuna hii, kuna ingine kwa juu yetu, na bado kuna ingine kwa chini, na bado kuna ingine nataka kuchukua.
Ah, nipe hiyo nataka kuchukua sasa hiyo.
Hiyo ya chini pia nataka kuchukua.
Eh, wow.
Hizi keja mimi nikiwa Doha I lease them. Sometimes unaona kwa TikTok yangu, ukitaka nakupatia. I just send my sister to give you the keys. Unatumia tu akili kidogo ile itafanya you have extra money from whatever you're earning back in Doha.
Wow.
Kitu tu naweza advise watu ni watu tuko na akili tu, kumbuke purpose yetu ni moja. Tunaamkanga asubuhi ku fight na poverty, si kupiga kubishana na watu TikTok, si kufikiria ati vile ati oh ati wivu za ufala, no. Purpose yetu ni moja, kupigana na poverty na kushukuru God like si, mimi kama mimi nimeona mkono ya God bana.
Poverty.
Mimi kila siku mwambia God yani nakushukuru jo. Si kwa it's not my will, inakuwa purpose yake kuwa hapa duniani.
Wasema you come from somewhere, from nothing to something. Guys, manze mjua vile Sami ndio amesema, Sami umesema that unapeleka kwa hizo manyumba zako. Na watu watu kwa hizo manyumba zako watu wale vile manyumba ziko cool. Hata tutakam soon tembea kwa manyumba tuone hizo Airbnb zako mzee, tuone vile umezipamba, si ndio? Tunasema ni mpaka home. Mpaka home manze, tuone nyumba kwanza ni ya pili ni Sami anatembea na gari gani mzee from pale. Bro, it's a vacation mzee. Tunaweza kusema Pia na Mursil Sami, mwambie subscribe manze na usikose bado.
Watu wa subscribe, watu wache wivu. Kusubscribe haikutake hata 2 seconds bana. Na ikupunguze kitu yoyote kwa account bana.
Naam manze, si ndio?
Subscribe Mursil Musa, supportiane bana.
Yeah.
Watu, mimi kwanza I'm so disappointed uko Doha na hujasubscribe kwa channel ya Mursil Musa bana.
Na pia The first informative on TV show manze.
Eh bana. Ndio huyu jamaa ametoka Doha tumemiss bana. We are not seeing anybody is pushing this thing back in Doha.
Imagine wasana wamekam. Hatujui wasana wamekuja haraka wapi.
Ato bana, Mursil Musa ungemwa huyu jamaa sio mpaka kwa shida la saa ngapi? Nilikuwa mtanga Batman jo. Subscribe, it won't cost you a thing bana.
Ah, manze guys manze.
Subscribe to supportiane jo.
Pia guys hapa hivi manze, follow Sami Daddy pale kwa TikTok, YouTube, ma nini? Uko na YouTube channel kweli wewe?
YouTube channel sina bana.
Haona baraka hizo maendeleo zako za YouTube kama we are going in the world of kabisa sio mama gym, piga gym hapo.
Ndaanza na mama juu mama kwa gym.
Wewe mama yako gym utampata pale hapo, hata vile anapiga gym aje hapo na pale. Na pia guys manze follow him pale hapo, you know what, nini FB, yeah, it's my friend Sam Daddy Instagram manze, si ndio tuweze kumsupport manze so much manze.
Eh, TikTok, Instagram. Yeah.
Na pia ana bring kitu amazing.
Yeah.
Msisi mtu alikuwa tajiri sijui na nini. Hizo ndio anatuambia hapa hivi na the way ame make life yake manze. Guys, tukumaliza kusema manze, thanks so much guys. Sam Daddy, thanks so much manze kwa kunialika manze kwako manze.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
You have a beautiful place to be. Hata kama wife ako unajua wife ako Doha, lakini tunajua tu wengine hatuwezi sema hapa hapa hivi.
Alhamdulillah.
Mwanaume ni mwanaume tu ndugu yangu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Anyway guys manze, thanks so much guys for watching man. Mimi ndo napeleka na ama updates manze kama kawaida popote mlipo. Hapo tulikuwa manze na life ya nani, life ya Sami Gulf na vacation. Mzee mbele na Kampala Gulf soon. Tutaweza pia kumeet pia tuone ako vile vile kwa uniform anajagulaje life yake pia huko pia. Na tuambie difference ya huko na hapa hivi. Si ndio? Guys man, thanks so much sir. Sami, I can't take this for granted manze for welcoming me home manze. Juice manze nimekunywa manze hii ni ya
Alhamdulillah. Eh, alhamdulillah, nashukuru.
lemon na hii ni ya
Eh, ako nika orange ama nika
orange manze, glasses gone mbili hapo na maji juu. Bro manze, thanks so much manze and big up manze.
eh, nashukuru jo.
Manze God bless siku zote.
Moral. Hata wewe jo.
Nakuombea mema manze.
Nashukuru.
Guys, tunasema Udis muchachos. Peace.
Ni safi, ni safi, ni safi.